Ni kwamba tu anashindwa kumuimba. Ukiangalia alikuwa nje kwa ajili ya injury, karudi, amerudi kwenye form. Kwao hatuwezi kumuimba sana. Ni mtu hatari sana, ni mtu wa kutazamiwa. Hata yani si mechi ngumu kwetu, kwanza ilikuwa ni leo ya Kagera. Tukawaachia wazee wa kazi. Sisi hatuchezesi kikosi B bwana. Wao kazi yao wafie uwanjani, wapambane kwa ajili ya timu yao. Kwa all in all, Aziz Ki ni mtu na nusu. Magoli yote ya Baleke yamefungwa kwa goli la pili la Aziz Ki. Anayekataa aje na statistic, aje na highlight kama Baleke alishafunga goli kama lile.
Kwa hiyo unataka utuhakikishie kwamba magoli yote ya Baleke aliyofunga hapa katikati yote goli la pili la Aziz Ki limelipa.
Magoli yote ya Baleke club bingwa kwenye FA, kwenye ligi limefungwa na mtu mmoja, Aziz Ki. Kama kuna highlight ya goli la Baleke kama kafunga Aziz Ki, mtu alete hapa. Kama ni wa Simba namlipia tiketi ya VVIP mechi yao ya nusu finali.
Sasa wanasema tu mjini kwamba Aziz Ki alianzia kutengeneza jina lake wakati anaipasua Simba tangu ASEC Mimosas, na hapa Dar es Salaam pia akiwa anasimika ufalme wake alianzia pia kwa mnyama Simba. Leo anapiga tatu, alafu mchezo unaofuata mlango wa pili ni tarehe 16. Ukitazama kiwango chake cha leo na nini matarajio kwa wananchi tarehe 16, karibu tena.
Imeisha. Mimi nimekwambia mechi yetu ngumu ilikuwa ni mechi ya Kagera. Hatujawahi kuwa mechi ngumu na dabi. Dabi haijawahi kuwa mechi yetu ngumu. Yaani sisi tuenda kukamilisha ratiba. Tuwakumbushe mechi yao ndo inaamua Yanga anachukua ubingwa, watutangaze kama mabingwa au wakaze wapambanie nafasi yao ya pili. Iko clear.
Wakaze ama wakubali?
Wakubali kututangaza mabingwa au wakaze wagombanie nafasi ya pili na Singida United.
E bana, sasa 5 bila point 8 zimerudi vile vile tena. Baada ya jana wenzenu kupunguza 3, leo mmezirejesha zile zile 8. Kwa maana ya kwamba tarehe 16 suti za ubingwa mashabiki wa Yanga wavae.
Sisi hatuvai suti, hatuna mbwembwe hizo, hatuna itikadi hizo Yanga. Yanga tunajiamini. Dakika 90 za mwanzo ziliamua mechi ya kwetu ya nyumbani. Mechi ya ugenini inaenda, nimeshakwambia. Sisi tushashinda hiyo mechi. Kwanza quality ya wachezaji tuliokuwa nao inaingia mara mbili ya quality yao. Sijui kama wananielewa. Huyo Kisinda waliokuwa wanasema tumemchukua kwa mkopo amerudi kwenye form. Tuwakumbushe tu huyo wanaomuita Jean Baleke anahitajika kurudi kwenye timu yao. Wasijisifu kiasi kwamba wakasahau kwamba nguo ya kuazima istiri mwili ever.
Fiston Kalala Mayele amerudi tena kunyavu tena goli la 16. Baada hapa katikati kidogo kelele kwa nyingi kwamba mwamba amekuja yule mwingine namna gani namna gani, kwamba Baleke ndo mwamba wa kumzuia, lakini leo Mayele ameonyesha kwamba na yeye bado anakitaka kiatu. Ubora wa Mayele kwenye mechi ya leo.
Kwanza ukiangalia goli lake, lielezee goli, usitake kujua ubora wake. Amedribble na mpira kutoka half ya uwanja, kaingia ndani, kaingia mpaka kwenye D, akaiswitch kwenye left side, ikawa ni goal. No one anaweza akadribble. Kama kuna striker wa Simba ana dribble from the middle of the ground until kwenye 18, waje hapa.
Waje Simba hapa.
Waje hapa. Hakuna goli limefungwa na striker amedribble kutoka half of ground mpaka kwenye 18. Hakuna. Waje waseme ni lipi. Mayele atabaki kuwa ni striker bora. Usimfananishe Mayele na mchezaji wa mkopo. Sisi Mayele ni wa kwetu, yani tunatamba naye popote. Huyo mchezaji wao wa mkopo wa
Ipo sana.
Uso wako unaonesha ni uso wa furaha.
Mimi ni kwanza ni katibu wa tawi la Yanga Mbagala Kipati. Sawa? Mimi nasema hivi, hii ni furaha na hii tulikuwa tunapasha misuli kuelekea dabi ya Kariakoo.
Mchezo wa hii leo ni mchezo ulikuwa wa aina gani?
Mchezo wa hii leo kwanza Kagera Sugar walijipanga vizuri, walikuja kwa ajili ya, walifunguka kwanza. Walicheza mchezo kwamba piga tupige, piga tukupige. Sasa mwisho wa siku sisi kama Young Africa tuna wachezaji bora wenye ubora wa hali ya juu. Sisi hatujawahi kubabaika na timu ndogo ndogo hizi. Sisi kama tunawakilisha nchi hii kimataifa, sio Kagera. Sio Kagera. Kagera ni timu ndogo sana, haiwezi kutusumbua sisi. Hivyo basi, hizi salamu tunamtumia mtani. Ajiandae.
Unamtumia mtani.
Hizi salamu ni za mtani. Huwezi kukaa kwenye vijiwe vya kahawa unamuongelea, unamlinganisha Baleke na Mayele, wapi na wapi.
Baleke ni forward hatari kwa hivi sasa.
Nataka nikwambie tu ukweli. Hakuna forward hatari kwenye hii nchi kama Mayele.
Hakuna.
Uhatari wa Mayele upo wapi?
Mayele ni mchezaji hatari sana. Uhatari wa Mayele kwanza anajua kulitafuta lango jinsi lilivyo. Anajua kukimbia na mpira. Ana kila sifa ya kuwa striker. Mastriker wengi Afrika sasa hivi wanalinganishwa na Fiston Kalala Mayele, sio striker mwingine. Kwa hiyo mimi kwa 100% nasema watani waje.
Watani waje.
Watani waje.
Mko tayari kupambana nao?
Tuko tayari, hata waseme usiku saa 8 waje.
Jean Otto Baleke ni miongoni mwa forward bora kwa hivi sasa. Takriban mechi 5 ana goli 14 katika mashindano yote Afrika. Michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la NBC na kombe la Azam.
Mimi nasema hivi, mchezaji huyo ni wa kawaida tu. Anaowafunga ni wakina nani? Nataka tuone tarehe 16 kama atapata shot on target hata moja. Niite mwanahabari.
Kwanza nikurekebishe kidogo.
Alifungwa.
Hana goli hizo ulizozitaja kwenye mechi tano, hapana. Mechi tano za ligi kuu ana goli 7. Mechi tano za ligi kuu ana goli 7. Mechi mbili za kimataifa, mashindano yote ana goli 14.
Mimi nimesemaje?
Mashindano yote Mayele ana goli zisizohesabika. Alafu nyinyi mnavyomshindanisha Baleke na Mayele tofauti. Kwa sababu gani? Ninavyosema tofauti, utofauti upoje? Yaani sawa sawa ameandaa mashindano akamchukua Kobe na Sungula akamwambia wakimbie. Hiyo ni utofauti, jambo haliwezekani hata siku moja.
Haiwezekani.
Kitu ambacho tofauti kabisa. Sungula utamwacha nyuma tu. Walikuja kina Fili sasa hivi wameishia kwenye goli 10. Kwa hiyo tuna vitu vya kawaida. Huyu ana goli 10. Nani usijui nani Ntibazonkiza ana goli 10 ameishia pale palipoishia.
Hajawahi kutufunga kabisa. Eh?
Lakini Simba wana Chama, wana Baleke.
Hawatutishi na hayo majina tu, lakini simuona performance ya wachezaji wetu leo. Eh? Ndio nasema hiyo ni kidogo tu cha leo, lakini next match ambayo ni tarehe 16 tutaonyesha zaidi ya zaidi.
Umependeza sana mrembo. Dabi utakuwepo.
Thank you. Takuwepo sana.
Haya mama.
Yeah, karibu.
Safari njema.
Asante sana.
Dada, mambo vipi?
Safi safi.
Mchezo kwanza uliutazama ni mchezo wa aina gani?
Yeah, mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo wa ushindani. Nimefurahi sana, nimeenjoy mchezo, ni burudani kama unavyojua. Tumeenjoy sana, nimefurahi performance ya timu yangu ilivyofanya, so I'm so happy.
Unadhani ubora wa Yanga hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora niseme tu kote, maana nikianza kwanza nyuma kwa mabeki walikuwa vizuri, kianza katikati kiungo wetu pale kama ulichoona alifanya vizuri sana. Kimaliza kumalizia ndo kabisa. Eh? Umeona kabisa umeperform vizuri, well done my team. Shout out kwa.
Stephane Aziz Ki walikuwa wanamuimba kwamba ni kama vile amefulia, leo amekuja kuadhirishia kwamba mimi nilikuwepo na leo nimefanya kile kitu ambacho mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakitamani akifanya.
Na si always hatuwajibu watu kwa maneno, yani mtu akikujia kwambie kwa maneno afu mjibu kwa maneno. No. Tunataka tufanye kitendo na tumefanya. Kwa walikuwa wanasema tumelamba garasa dume kwa maana ya Aziz Ki kuwa tumepigwa, lakini mwisho wa siku ameonyesha kitu anacho. Wewe huwezi kutoa shoot kuanzia katikati ya uwanja mpaka golini, haijai kutokea. Na wengine wanapewa tu, wanawekewa, wanafunga, lakini umeona watu wana fight karibu magoli yote pale, isipokuwa yale ya penalty, magoli yote ya kiufundi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani timu yetu ilivyo vizuri, lakini pia umeona fitness za wachezaji wetu. I say.